Njia ya tatu, at-ta'wilu al-batilu lilahdathi, wanaleta taawili mbovu kabisa katika yale matukio. Yawezekana tukio kweli lipo limekuja, lakini wanalipa taawili maana isiyokuwa ya kwake. Wa huwa, na maana ya taawili katika hayo matukio, an yajitahidu, ni kuwa wanajitahidi, fi taawili alhadathi, katika kuligeuza lile tukio, kulipa tafsiri lile tukio, taawilan batila, taawili ambayo ni batili, ya tamasha, tena ile taawili ambayo ya tamasha inayoendana ma ahwaihim, pamoja na nini? Na matamanio yao, pamoja na nini? Na matamanio yao. Wayatamasha, lakini pia ili lile tukio ya tamasha liendane ma mu'taqadihim, pamoja na itikadi yao, wa bidaatihim, na bidaa zao, allati ambazo hum wao alaiha, wako juu ya hizo bidaa. Hiyo ni aina ya tatu katika tashwihi tarikhi, kuichafua nini tarikhi. Njia ya tatu. Njia ya nne, ibrazu almathalibi wal aqta. Ibrazu, kudhihirisha, almathalibi, aibu, wal aqta, na makosa. Almathalib nini? Aibu, wal aqta na nini? Na makosa. Huna katika kipengele hiki hapa, takunu alqissatu sahiha, kisa kinakuwa ni sahihi. Kisa kinakuwa katika nukta hii kuwa wanatia kasoro ni kuwa kile kisa chawezekana kikawa ni sahihi, walakin, lakini yuberizunaha, wanakidhihirisha kile kisa ibrazan, katika kukidhihirisha, katika sura ya kukidhihirisha ambayo yurakizuna, wanabezi fihi, katika huko kudhihirisha, ala al-aqta, katika yale makosa. Yuberizuna, wanadhihirisha kisa, ibrazan, kukidhihirisha, yurakizuna fihi, lakini wanabezi ule wakati wanadhihirisha kile kisa, ala al-aqtai, katika nini? Katika makosa. Khalas, ndio hivyo tu, kisa ni sahihi, lakini kuna sehemu labda pamekosewa na nini, sahaba labda amekosea, ndio hapo hapo. Wakati Musa anakwenda kwa Firauni kwenda kulingania, Firauni akamwambia Musa, alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin. Alam nurabbika fina walida, hivi hatujakulea hapo ukiwa mtoto mdogo ewe Musa? Tena umekaa hapa nyumbani kwetu miaka mingi. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, tena ukafanya ulioyafanya, manake ukaua. Musa si aliua? Ukaua, tena wewe ni katika makafiri. Yani Firauni anamkufurisha Musa. Musa akasema fa'altuha idhan wa ana min adh-dhalimin, mimi nimefanya ila sio kafiri, mimi ni dhalim, nimefanya lakini sio nani, sio kafiri. Kwa sababu Firauni amwambia Musa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, na wewe ni katika makafiri. Musa akasema kweli, idhan, kweli mimi niliua, wa ana min adh-dhalin, lakini mimi min adh-dhalimin, ni katika watu waliodhulumu. Lakini nukta aliyotumia Firauni hapa wakati Musa anakuja kulingania ni Firauni akabezi katika lile kosa. Kosa gani? La kuua.
Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, ulikaa hapa na ukaua. Sasa leo watuambie eti wewe nabii, nabii gani anayeua? Mwisho Firauni akasema inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun, wewe kweli ni mtume, nakubali wewe ni mtume, lakini mtume wewe ni mwendawazimu, ni mtume mwendawazimu. Musa akasema qala rabbukum rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, Mola wenu na Mola aliyeumba mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum taqilun, kama na nyinyi mna akili. Lakini njia kubwa wanayotumia watu waovu ni kubezi katika nini? Makosa. Yani kwa maana ukienda sehemu kulingania, watu watasema na wewe leo Boko umekuwa shekhe leo hii, acha acha leo umekuwa shekhe Boko leo amesema kwenye mimbar, jamani, acheni bidaa, acheni bidaa. Watu wameona Boko siku na siku aliiba kuku.
Na unanikumbusha wewe mzee Sida. Siku tunatembea kwenda kumuona kule, tukafika kijiweni anapopatikana bwana, tukauliza nauliza mtu mmoja tu Saidi yukoje, tukamwelekeza aje sasa.
Mzee Side
Huyu Saidi naye ndio sisi asomi. Na huyu sio mzee, ni kijana tu, sasa mwenye pombe imemzeesha. Kwamba ametoka mbele, ndio huyo
anasoma,
kwamba anasoma, sema wewe umepotea njia.
wewe umepotea njia huyo.
Kwamba hamna anasoma. Ametuambia kazi yake ni kugonga debe. Sema kweli huyu Saidi ni mgonga debe. Na maelekezo ndio, lakini asome. Kwamba ameanza kusoma huyo tena sasa anakamua debe sasa. Hii dunia imeisha.
Subhana.
Tafuteni mtu mwema. Saidi anasoma.
Hawaamini.
Kiama kinakuja.
Subhanallah.
Saidi. Kweli kiama kinakuja.
Jamaa tena kama
Kijiweni au
na kweli lazima watu washangae, wewe mzee ule kweli wewe ukasome. Yaani ndio uhalisia, watu ambao umekuwa nao umeishi nao sehemu, yaani siku kama ulikuwa ufanya matukio, siku ukibadilika shekhe hawaamini. Wewe ulikuwa kibakuku, wewe sio wewe shekhe. Yaani leo unasimama leo unatukataza sisi eti tusinywe pombe, wakati wewe ulikuwa unalala baa kabisa. Jamani, lakini siku nakutubia toba si iko. Sasa kwani watu hawabadiliki? Na ukimwona mtu amebadilika utakiwa useme alhamdulillah, kwa sababu malengo yetu ni kuwa watu wabadilike, sio watu wasifanye nini, wasibadilike. Lakini watu bwana wanaangalia kwenye makosa, kwenye makosa. Kama wanavyosema nzi ameitwa dhubabu. Kwa nini wanasema kulama dhubba aba? Kwa sababu kila anapofukuzwa anarudi. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini dhubabu pia ameitwa dhubabu kwa nini? Kwa sababu haangalii sehemu safi, anaangalia sehemu chafu, ndio anakwenda. Kwa hiyo moja katika njia wanazotumia hawa watu ni kudhihirisha ibrazul mathalib, kudhihirisha nini? Makosa, aibu walizokuwa nazo ima maswahaba na mfano wake. Ya tano, sinaatul ash'ari, ni kutengeneza mashairi litaayidi, kwa ajili ya kutia nguvu hawaditha, yale matukio tarikhia ya nini, ya kihistoria. Inawezekana kweli tukio lilikuwepo, lakini wanatengeneza mashairi ya uongo ya kuchochea ule mzozo uliotokea. Yasnauna shi'ra, wanatengeneza mashairi. Yuallifuhu ahaduhum, mashairi hayo anayaandika mmoja wao. Thumma yansibuhu, kisha anayanasibisha ila amiri almu'minin Ali radhiyallahu anhu, au yansibuhu, au anayanasibisha ila ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha, au yansibuhu, au anayanasibisha ila Zubairi, kwa sahaba Zubairi, au ila Talha fi ta'ani, mashairi hayo yakiwa yana matusi fi ahadi sahaba, kwa mmoja katika maswahaba. Mfano katika sisi wanafunzi, mmoja anaamua kuandika maneno Akisema labda ya maneno ni ya Shaifu, anamtukana Mnyamisi. Kwa hiyo mtu akisema hivi kweli Shaifu kweli wa kuandika ya maneno, lakini si yeye mda huo, yameandikwa nani? Na mtu mwingine. Ndio njia walizokuwa wanazitumia. Tutakuja kuona huko katika wakati alipouliwa sahaba Uthman, ikawa wale watu wa fitna wanaandika barua za uongo, alafu zile barua wanatia na mhuri kwamba huu mhuri unaonyesha hii barua imeandikwa na Aisha, kumbe haikuandikwa na nani? Na Aisha. Ile barua ukisoma inachochea watu kumwasi kiongozi aliyekuwa madarakani. Sasa ukisoma ile barua mwisho pana nini kama ni saini ya Bi Aisha. Usi Bi Aisha ndio anatuamrisha hivi, watu wanamfuata, watu wanamwasi kiongozi. Kumbe hata Bibi Aisha kuandika hayo. Inakuja barua nyingine inatoka kwa sahaba Talha, anasema msimtii Ali. Mara inakuja nyingine sio kwa Zubairi, anasema msimtii Ali. Na zote huko chini zinakuwa zimewekwa kijinembo. Mfano kama leo inawezekana mtu akaandika kijibango afu akachukua nembo ya taasisi yoyote akaiweka pale. Kisheria mtu akiweka vile una nafasi ya kwenda kumshtaki, kwa sababu inawezekana bango ambalo ataliandika kisha akaweka nembo ya taasisi yako haliendani na taasisi yako, una haki ya kwenda kumshtaki. Ndio kisa kimoja, kuna eneo fulani kuna wazee waliazimia, yani walikuwa wenyewe wana msikiti wao. Sasa ule msikiti ulikuwa umekwisha, wakaona kuwa hatuwezi kujengewa msikiti mpaka wale watu fulani wana pesa. Ikabidi wafuate wale jamaa, jamani, tunaomba mtujengee msikiti, tutakubali kuwa chini ya taasisi yenu. Watu wakaandikishana mikataba, ile ardhi wakaikabidhi, wakawakabidhi wale watu ambao wana taasisi yao. Kumbe lengo la wale wazee eti wakishajengewa ule msikiti wabadilike. Walikuwa na watu wa bidaa, wakishajengewa watu warudi kwenye nini? Bidaa zao. Yaani wakati wanaenda kuomba ule msaada walienda kwa nembo la sunna kwamba wamebadilika, wamekuwa wana sunna, wajengewe msikiti. Lakini lengo lao kuwa wakijengewa tu wanakuwa watu wa bidaa. Lakini walikosea kwa sababu ile wakaandikishiana mikataba kwamba ule msikiti, kile kiwanja wamewapa wale watu wakfu, msikiti ukajengwa mpaka ukamalizika. Baada ya muda bwana, ule msikiti kuisha vizuri, ikawekwa ile nembo pale. Ile nembo inajulikana ni watu wa sunna, ya taasisi ya kisunna. Ilipowekwa na wale watu wa taasisi wakaondoka zao. Baada ya muda wale wazee wakaja wakaifuta, wakaandika ya mmoja katika taasisi zao, sio ilikuwa ni Zaharau ile, wakaweka bango pale Zaharau, kitu kama hicho. Sasa watu wanashangaa, baadhi ya wanasuna waliokuwepo pale, inakuwaje tena? Baadaye wakafuatwa wazee, nasema msikitini wetu bwana. Ndio ni wenu, lakini nyinyi si mshana nini, mshaukabidhi kwa wale jamaa. Sisi tumeamua kubadilika tena, tumerudi kwenye misingi yetu tuliyokuwa nayo. Kesi ikaanza huko sasa, mahakamani huko na huko na huko. Mwisho walishindwa kwa sababu ikisoma ile mikataba waliwakabidhi wale. Kwa hiyo wakawa wamejiroga wenyewe, wamejiingiza kwenye mto wa mama. Kwa hiyo ilikuwa watu wa fitna wanatumia nembo, wanatunga mashairi alafu wanayanasibisha kwa watu wakubwa kina Aisha na mfano wake. Kama nasabu shi'ra, kama walivyonasibisha mashairi Ibn Abbas, annahu qala, kuwa yeye amesema fi haqi ummi almu'minina Aisha, kuwa Aisha alisema kuwa Ibn Abbas alisema kumwambia Bibi Aisha, tabaghalti, ulipanda nyumbu. Si unajua nyumbu? Ulipanda nini? Nyumbu. Nyumbu ni ule mnyama aliyekuwa juu ya punda, ni mfano wa punda lakini kidogo yeye ni mkubwa. Tajammalti, kisha ukapanda ngamia. Walau shi'ti, na ukitaka, tafayalti, Ungepanda mpaka nini? Fili, ungepanda mpaka tembo. Yani anamwambia maneno haya kuwa Bibi Aisha katika ile vita, ukisikia kuna vita ilipiganwa kati ya sahaba Ali na Aisha, Bibi Aisha alikuwa amepanda jamal, ngamia. Tuko pamoja? Ndio Ibn Abbas akamwambia haya maneno, wewe unapenda sana fitna, ukapanda nyumbu, ukapanda mpaka ngamia kwa ajili ya kueneza fitna, basi pia ukitaka panda mpaka nini? Tembo. Ya sita, wadhul kutubi, ni kuandika vitabu, warasaili, na risala almuzayyafa, za uongo, kama sayatina insha Allahu tabaraka wa taala, kama itakapotujia, fi qissati maktali Uthman, katika kisa cha kuuliwa Uthman, hina zuyifati kutubun, pale vilivyozuifa vilivyoandikwa vitabu, ala lisani Uthman, kupitia nani? Uthman, ala lisani, katika ulimi, yani kupitia Uthman. Yani ukisoma ile barua kana kwamba imeandikwa na nani? Na Uthman. Zuyifat kutubun, pia vikaandikwa vitabu vya uongo, ala lisani Aisha, vikionyesha kwamba vimeandikwa na nani? Na Aisha. Zuyifat kutubu hapa na kusudia risala, barua zile. Zuyifat kutubu pia zikaandikwa risala ala lisani Ali, kuwa zimeandikwa na Ali na Talha wa Zubairi. Wa hadha ghairu lkutub, na barua hizi ghairu lkutubi, sio vile vitabu allati ambavyo tuallafu, vinavyoandikwa, watuzayafu, na vinavyotiwa uongo, ka kitabu kama vile kitabu Nahjul Balagha. Hizo barua za huku nyuma sio kama hiki kitabu. Nahjul Balagha ni kitabu hasa. Ama hizi kutubi ambazo tumezitaja huku juu, hizi risala ndogo ndogo, ndio shaka sema wa hadha ghairu lkutub, hizo kutubu tulizozitaja huko juu sio zile kutubi ambazo tualafu, zimeandikwa, watuzayafu, na zimepambwa kwa uongo, ka kitabi kama vile kitabu Nahjul Balagha. Wanusiba, na kikanasibishwa ila Ali ibn Abi Talib, wa kitabi al-Imamatu was-Siyasa alladhi, ambacho nasabuhu wamekinasibisha kwa nani? Kwa Ibn Qutaiba rahimahullahu ta'ala. Ya saba, alistighlalu, kutumia tashabuhi lasma, kufanana kwa nini? Kwa majina. Katika moja wanaotumia, inawezekana kisa hiki kimepokewa na huyu, kisa kimoja kimepokewa na, inawezekana kisa kimepokewa na kina mpokezi ambaye anafanana labda na mpokezi mwingine. Kwa hiyo yule aliyepokea wanamuondosha, yule ambaye hajapokea wanamweka pale. Wanasema fabnu Jariri mathalan, Ibnu Jariri, watu wanaoitwa Ibnu Jariri mfano, ithnani, wako wangapi? Wawili. Al-awwal, wa kwanza kuna Muhammad ibn Jariri ibn Yazid Abu Ja'far at-Tabari, imamun, huyu ni imamu min a'immati ahli sunna, katika maimamu wa sunna, wa sahibu, na ndio mwandishi wa kitabu at-Tarikh wa Tafsiri, Tarikh at-Tabari na Tafsir at-Tabari. Huyu ni mwanachuoni wa sunna Muhammad ibn Jarir ibn Yazid Abu Ja'fari at-Tabari. Wa pili ni Muhammad ibn Jarir ibn Rustum Abu Ja'far at-Tabari. Umeona lakabu hizo, wanafanana majina. Muhammad ibn Jarir ibn Rustum, wa kwanza ni Muhammad ibn Jarir ibn Yazid, lakini lakabu zao Abu Ja'far at-Tabari, Abu Ja'far at-Tabari. Sasa huyu wa pili imamu min a'immati Shia, ni imamu katika maimamu wa Kishia. Fayansibuna, wananasibisha sasa kutuba Ibn Jariri, vitabu vya Ibn Jariri Shii, yule mshia, libni Jariri Sunni, wanavinasibisha kwa Ibn Jariri Msuni. Mithla kitabi, mfano kitabu Dalailul Imama Alwadhiha wa Nurul Mu'jizat. Mtu anakuambia bwana, wewe soma kitabu cha shekhe wenu Abu Ja'far Tabari, ameeleza kadha na kadha na kadha. Kumbe bwana hao Jariri Tabari wako wawili, anashindwa kumtofautisha au anawajua Lakini anaamua kukuchanganya wewe pamoja mashekhe. Kile kitabu cha uongo anakinasibisha kwa mwanachuoni wa kisunna ili ushinde hoja. Uone sasa kama mwanachuoni wa kisunna kaandika kitabu cha uongo itakuwaje? Kumbe sio yeye bwana, ni Abu Jafar Shia huyo. Kisha wa Ibn Hajari, pia Ibn Hajari ithnani, wako wawili. Al-awwal ni Ahmad ibn Ali ibn Hajarin al-Asqalani min a'immati al-hadith, huyo ni katika maimamu wa hadithi, pia ni katika maulama wakubwa ndani ya madhhabu ya Kishafii rahimahullahu ta'ala. Wal akharu, na mwingine ni Ahmad ibn Hajari al-Haytami, pia huyu ni mwanachuoni katika madhhabu ya Kishafi. Wote hawa ni maulama wa sunna, kwa sababu hata madhhabu ya Kishafii ni madhhabu ya ahlu sunnati wal jamaa, sio madhhabu ya kisufi, ni madhhabu ya ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo Ahmad ibn Hajar al-Haytami imamun fil fiqhi, ni imamu katika nini? Yule wa kwanza ni imamu fil hadithi. Walaysa lahu bidaa, huyu wa fiqhi hana sehemu kabisa, hana bidhaa katika hadithi, yani hana sehemu katika hadithi, fani ya hadithi iko mbali kabisa kwake. Walahu akhtaun dhahira, na yuko na makosa ya wazi Ibn Hajari al-Haytami. Tukisema baadhi ya wanachuoni wako na makosa, si kuwatia kasoro, kwa sababu idha jitahada al-hakimu fa asaba falahu, kukosea kwa maulama kuko. Wa alayhi, na mwanachuoni huyu Ibn Hajar al-Haytami anayo baadhi al-muakhadhati, baadhi ya makosa. Fayakhudhuna, kwa hiyo wanachukua tashiha al-Haytami, yale masala aliyoyasahihisha nani? Ibn Hajar al-Haytami kimakosa, wayansibuna, wanayanasibisha kwa nani? Lil-Asqalani, kwa Ibn Hajari al-Asqalani. Ambaye Ibn Hajar al-Asqalani pia ndiye mwenye kitabu Fathul Bari sharh ya Sahihu al-Bukhari, na ndiye mwenye kitabu chake ambacho tukisoma sana Bulughul Marami. Mata badaa manhaju tathabuti inda ahli sunna, wakati gani ilianza manhaji ya kuthibitisha, kuanza kuzikagua sanad kwa watu wa sunna? Badaa, ilianza lamma waqa'atil fitna, zilipoanza kutokea fitna, kama yaqulu al-imamu, kama anavyosema Imamu Muhammad ibn Sirin at-Tabi'i al-Jalil rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu, qala, anasema lam yakunu yasaluna, matabi'i walikuwa hawaulizi anil isnadi, kuhusu nini? Ilikuwa matabi'i wanasikia tu qala Rasulullah wanakubali, qala Rasulullah wanakubali, hawaulizi isnadi, umepokea kwa nani, umepokea kwa nani, walikuwa hawaulizi hivyo. Falamma waqa'atil fitna, zilipoanza kutokea nini? Fitna. Ikawa sasa fitna ni nyingi, wazungumzaji ni wengi, wasimulizi wa hadithi ni wengi. Qalu, wakaanza kusema summu lana rijalakum, hatutajeni mashehe wenu. Ikawa mtu akija na hadithi anaambiwa summu lana rijalakum, shekhe, hebu tutajie hao watu hao waliokusimulia hadithi, tutajie hao mashehe ambao hiyo hadithi umechukua kutoka kwao. Sasa hapo ndio anajulikana man huwa kadhabul ashir, nani muongo, nani muongo. Fayundharu ila ahli sunna, baada ya kutajwa ile isnadi, fayundharu ina anaangaliwa, fayundharu ila ahli sunna, wanaangaliwa watu wa sunna, fayukhadhu hadithuhum, inachukuliwa hadithi yao. Wayundharu ila ahli albid'a, wanaangaliwa watu wa bid'a, fala yukhadhu hadithuhum, hadithi yao haichukuliwi. Maneno haya yapo mwanzo kabisa katika mukaddima wa Sahihu Muslim, katika bayanu anna al-isnada min ad-din, na hata yako maneno sidhani kama hapa ameyaweka. Sufyanu Thauri anasema al-isnadu min ad-dini walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Sufyanu Thauri anasema al-isnadu min ad-dini, isnadi ni katika dini, ile kusema an fulani an fulani ni katika dini. Kwa nini anasema laula al-isnadu, Kama siyo hiyo isnadi, laqala, angesema manshaa, yule anayetaka, mashaa, anachokitaka. Ndio watu wakaambiwa, shekhe, tutajie shekhe wako mpaka hicho kisa kinakotokea. Sasa hapo ndio muongo anajulikana. Usije ukadhani jambo rahisi, ukajua kwamba mbona kama ilikuwa kuna uwezekano mtu kutengeneza, si unataja tu nimepokea kwa fulani. Shekhe, historia zinahifadhiwa hivi. Shekhe, hakuna watu wanakujua wengi watu wanakujua. Mwanachuoni Al-Khatib Al-Baghdadi ameandika kitabu kueleza rihla, safari za maulama walizokuwa wanazifanya kusafiri. Mwanachuoni anaambiwa, bwana, kuna mtu fulani anaitwa Juma. Huyo bwana inasemekana anasikia hadithi. Sheikh, umepokea hadithi kwa nani? Kwa Juma. Huyo Juma anaishi wapi? Juma anaishi Kigoma. Maulama wanasafiri, wanafuata huko waliko, wanaenda kumuulizia historia yake, kusoma kwake, alisoma kwa nani. Kwa hiyo maelezo yatapatikana huko
Yuko wapi Moshi?
huko huko nafuatwa, utajulikana tu. Watu si wanakujua. Watu wa shekhe, kuna msheda anasema wa mahma yakum mimri'in dhi khaliqa yukhfiha inda nnasi tu'lami, kitu kama hicho. Kwa hata kama utajificha ficha vipi, kama kuna kitu unafanya fanya, basi iko siku watu watakijua tu. Maana yake sasa we kama ni muongo, hata useme haiwezekani bwana, mimi watu wakanijua, watakujua, kwa sababu kuna watu wanakuzunguka. Umeelewana? Hata hapa sisi tunavyoishi tunajua huyu jamaa muongo, huyu mkweli. Kwa muda mchache tu, kama anajitengeneza, iko siku itajulikana huyu anajitengeneza. Ndio Alimamu Bin Sirin anasema ikawa sasa wanaangaliwa watu wa sunna, nachukuliwa hadithi zao, watu wa bida nacho hadithi zao. Wadhalika, na hilo la kuangalia isnadi, anna al-asla fi nnasi athiqa, kuwa asili ya watu nini? Ni kuwa ni waaminifu. Hakuna aliyezaliwa sio mwaminifu, watu wote ni nini? Ndio maana sheria ya Kiislamu wanasema unapoenda kumshtaki mtu ulete nini? Ushahidi. Yani wewe unayekwenda kushtaki, sio anayeshtakiwa atoe nini? Ushahidi, kwa sababu yeye asili yake hajazaliwa ni mwizi. Kwa hiyo unapoenda kumshtaki, maana yake unamtoa kwenye uhalisia wake. Sasa unapomtoa kwenye uhalisia wake lazima ulete hoja. Umeelewana masheikh? Ndio maana shekhe asema asili ni kuwa watu ni thika, kuwa watu ni waaminifu. Ndio maana masahaba ilikuwa, matabi'i ilikuwa hawapati tabu kumuuliza mtu tutajie aliyekusimulia, tutajie aliyekusimulia. Ilikuwa hawaulizi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu asili ya watu ni kuwa na nini? Na uaminifu. Lakini walipobadilika tu, hapana, tutajie shekhe wako. Walianna Ibn Sirin min kibari tabi'in, Ibn Sirin ni katika matabi'i wakubwa. Wa adraka hayata sahaba, na alidiriki maisha ya masahaba. Wa asha, na akaishi ma kibari tabi'in, pamoja na matabi'i wakubwa. Wa ma sigharihim, pamoja na matabi'i wadogo. Walfitnatu almaqsudatu huna, na fitna inayokusudiwa hapa, hiya khuruju alfiraqi, ni kule kutoka kwa makundi adhala yaliyopotea, fi akhiri khilafati Uthman, mwisho wa ukhalifa wa Uthman. Daruratu tathabut, ulazima wa kuthibitisha, fi naqli al-akhbari, katika kunukuu nini habari. Laqad wadaa Allahu tabaraka wa taala, hakika ameweka Allah tabaraka wa taala, fi kitabihi, katika kitabu chake, qaidatan dhahabiyya, kanuni ya dhahabu. Qallama yatanabbahu, ni mara chache, yatanabbahu, wakazinduka, laha, katika kanuni hiyo, alkathiruna, wengi. Yani ni mara chache watu wakazinduka na kanuni hiyo, wengi wameghafilika nayo. Ala, kanuni hiyo, wa hiya qauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiq, akiwajia mtu mwovu, binaba'in, na habari, fatabayanu, basi ithibitisheni, Antusibu, msije mkawapata watu bijahala, kwa ujinga, yani mkawahukumu watu kwa ujinga. Thibitisheni kwanza habari kabla hamjahukumu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa ala ma fa'altum, kwa mlioyafanya, nadimina, ni wenye kujuta. Fawajaba bidhalika, ikawajibika kwa kauli hiyo, atathabutu, kuthibitisha. Kufanya nini? Kuthibitisha. Fawajaba bidhalika, ikawajibika katika hilo, yani la kunukuu habari, atathabutu, kuthibitisha, fi naqli al-akhbari, katika kunukuu habari, amatan, kwa ujumla wake. Pamoja. Kwa hiyo kanuni hii Allah mwenyewe ameiweka. Ukija na habari mzee, tueleze bwana, umesoma kwa nani, kwa nani, kwa nani, isije ikawa tukaifanyia kazi kumbe si kweli. Umeelewana? Lazima kwanza tuithibitishe ili tujiridhishe hapa. Kwa hiyo ukiulizwa wakati gani masala ya kufuatilia sanadi yalianza, baada ya makundi kuanza kutokea, fitna kuanza kudhihiri, ndio masoma tabi'i wakawa wanawaambia watu sammu lana rijalakum, tutajeni hao watu wenu ambao mmepokea kwao hizo hadithi. Nadhani tutawakafu hapo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Hapa namba 3 kuna maneno hapa, wayughti ala ayati mahaqib wayughti
Wayughdiya, hebu ni